Bi Elachi, hii taarifa ilipoanza kuna dada mmoja hapo amezungumzia swala ambalo nadhani linaweza kuzua gumzo. Anasema wanawake ambao wanasimama kisiasa, anaomba wawe wakizingatiwa katika nyadhifa nyingine ambazo zinapewa sana sana wanaume. Sasa hii mwingine atajiuliza, kwani nyinyi mkiingia katika siasa haja yenu tu ni kufika kule ama huwa ni vipi? Manake chanzo ambacho kinamfanya ama ni msukumo gani ambao unawafanya wanawake haswa kuingia katika siasa? Wewe umekuwa katika siasa kwa muda,
Jambo la kwanza, ukiona mwanamke anajitoa katika ulingo wa kisiasa ni kwamba ameona kuna uongozi ndio waendelea, lakini masuala mengi ya kina mama hayaangaliwi jinsi masuala haya mengine huangaliwa. Hasa tukiangalia katika masuala, wanaume wengi hupenda kuangalia masuala ya infrastructure, masuala ya kujenga vitu, lakini mama akiingia, jambo la kwanza ataangalia masuala ya afya, swala la elimu, swala la maji, masuala yale mtu haangalii sana. Na nikiangalia kiafya, naangalia ule mtoto, mtoto mlemavu, mtoto yule si mlemavu lakini pia amepungukiwa kidogo, ana maswala ule mama hupitia ni maswala tofauti sana na mama yule ako na watoto, ule Mungu amembariki na watoto wale wanajiweza, wakikua wanakuwa ni watoto. Kwa hivyo swala geni kabisa wamama wengi saa hizi wanaangalia pia ni katika bunge, wakuta kwamba umechaguliwa umeenda bunge ndio, lakini kuna zile vyeo vingine pengine ndio yeye huwasema pia waangalie kule bungeni, kuna kamati unafaa ukuwe chairman. Ukiwa na mama akiwa katika yeye ndio anasimamia tuseme kwa mfano elimu kule bunge, ataangalia masuala ya elimu tofauti. Kwa hivi sasa najua kuna wengi wanaangalia mashule na tuko na matatizo. Tatizo la kwanza ni kwamba kuna njaa ndio, na vitu viko bei ghali. Kama wabunge wangeliangalia katika CDF yao waseme ya kwamba kwa sababu CDF inaweza saidia kulisha pia watoto mashuleni. Na hilo ni swala kweli, kina mama tukiingia bunge lazima tutafanya mabadiliko haraka sana ili tuweze kuchangia kupatia watoto wao wanapata angalau chakula cha mchana kule shuleni. Na ndio akienda nyumbani, haswa katika hizi eneo zetu kule unakuta ya kwamba mtoto ametoka shuleni tena wamkuta pale madukani wangoja, na si kwa mapenzi yake, pengine nyumbani wanaenda kulala njaa. Inafaa sasa tukiwasaidia shuleni, hutawahi kuta watoto wakikuja barabarani usiku kuangalia ni nini wanaweza pata ili waweze kupeleka nyumbani. Swala lingine ni kwamba ukiangalia pia uongozi wa mama ni tofauti, maana mimi mama nitaenda kila nyumba, nitaweza kuingia kila nyumba.
mnakwenda kweli ama ni katika manifesto zenu tu mkiwa mnataka kuingia mnasema mnakwenda? Kuna viongozi wengine wakichaguliwa wanaondoka, hawaonekani tena kabisa.
Hawaendi.
Saa hizi kuna picha zinaonyesha yani mwanasiasa akiwa anataka kitu anakwenda mpaka anasaidia kufagia. Kule kwetu anaambiwa kazi yake huu ni kwenda kukanda unga na watu matangani, mazishini, nini, lakini akishapata ameondoka.
Ameondoka.
Kweli mtarudi?
La, nimekuwa huko, kwa hivyo mi huenda. Wakati wa harusi niko na hao, wakati wa matanga niko tu. Mimi huenda. Na sidhani kama sipendelei sana pia kuchukua mapicha saa yote. Wajua hizi vitu zingine si lazima uchukue picha. Ukiwa mtu mzuri na unaifanya kwa nia nzuri, haifai uitembeze kwa mtandao. Iyafanya nini kwa mtandao? Manake wewe umeenda kibinafsi, kama tu ungelienda wewe mama yoyote, maana wamama wa kanisa hufanya, wamama kila mahali. Kwa hivyo ningependa kuomba pia sisi wanasiasa tusiweke kila kitu mtandaoni bana.
Kweli.
Haifai.
Ni sawa.
Pengine umeenda familia moja, unaiona venye jinsi ilivyo, wacha familia wenyewe wataongea, lakini usiweke kwa mtandao, kila kitu mtandao, haifai.
Basi ngoja nikwambie kitu kimoja hapa, najua kitakufurahisha. Huwa anasema God bless Beatrice Elachi, she has a good heart for the people. May the Almighty God take her far. Najua atapeleka constituency yetu mbali.
Asante. Asante, asante, asante.
Ni mmoja tu huyo, lakini hatujui kama wote wanazungumza hivyo.
Tutakuwa na huwezi pendwa na wote.
Amran, kweli bila shaka ukipendwa na wote wewe una kasoro.
Una kasoro kubwa.
Amran, yes. Unatuambia kwamba katika constituency ya Lafey wewe ndio mwanamke wa pekee ambaye unasimama kuwania kiti cha ubunge.
Aha.
Kwa nini?
Uliamua kujitokeza katikati ya wanaume kwenda kuwania nyadhifa hii?
Sababu ya kwanza ni kwamba huku kwetu kwa Somali, nilivyosema mwanzoni, ni kwamba huwa hawatilii maanani masuala ya wanawake. Then there is this thing inaitwa negotiated democracy. Kama mtu anataka kuwania kiti, lazima kwanza aende kwa wazee, wakae chini, kisha waseme tunataka fulani. Na basi wazee pia kuwa au ma elders sio ati ni watu ambao wamesoma ama nini, ni watu bado walio wameshikilia ile tradition ya Kisomali. So kama mwanamke ukienda pale useme ati nataka kiti, unakwambia mwanamke yafaa kwa jikoni, sio ati anataka kuja kusimama kiti kushindana na wanaume. So and again the other thing imefanya ambao nisimame ni kwamba wale watu ambao wa chini hawana ile, hupatiwi ile chance. Hata kama wewe ni leader ama unataka kulead watu, ile genuinely hawakupatii ile chance. The only people wenye wanapatiwa hiyo chance ni watu ambao wanajiweza, wale walala hai wale, unaona, wenye pesa zao, wenye wamezaliwa kwa familia yenye inajulikana, unaona.
Wenye pesa zao.
So kama wewe ni you are a young person ama you are just a woman or somebody na unataka, you are passionate about leadership and you want to lead your people, ukienda kwao ni ile wanakwambia ah. So mimi nikasema mimi kwanza ni mwanamke, tena si ati nina hela, sijazaliwa kwa familia ya kitajiri, lakini I can do much better than these people. Wacha mimi nijitokeze bila hao wazee hata kusema nitokee.
Na ukiangalia ground vile ilivyo, mambo yanakwenda namna gani?
Mashallah, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Manake they are like for the first time tumepata mtu ambao hasukumwi, yajisukuma mwenyewe. Unaona? Mimi najisukuma mwenyewe, I'm self driven, nimejitolea mwenyewe. So wanasema for the first time tumepata mtu ambao amejitolea bila kusukumwa, bila ati kuwa na godfather mahali ama kuwa na tycoon mwenyewe anamsukuma.
Sasa mbali na hayo, umetuambia kule kwenu mwanamke nafasi yake mara nyingi inaonekana ni jikoni.
Ni jiko.
Wewe unapojitoa, wale ambao bado wana huo mtazamo wanakuchukulia namna gani? Na hali kama hiyo pengine umepanga kuitatua vipi ili kuhakikisha kwamba azma yako inachukua mkondo?
Huwa nasema kibinafsi, huwa nasema kama unataka kufanya change, anza mwenyewe. Change should begin with you as an individual. So nimeanza mwenyewe hiyo mpango. So wakiona nimesimama mbele ya watu kisha nikiongea nini, wanasema mashallah, kumbe hata mwanamke waweza kutatua hizi vitu ama waweza kutu convince. Unaona? So sasa ile nimejaribu kuwaongelesha mpaka nimechange hiyo mentality yao ya kwamba a woman should belong in the kitchen. And the constituency that I come from, it is the most underdeveloped in Mandera County. Hakuna maji, hakuna barabara, hakuna hospitali, hakuna mashule. Unaona? Na wale wote wenye wanaathirika kwa hiyo mambo yote ni wanawake. Unaona mama ako na watoto karibu 8, wote wako nyumbani hawasomi. Unaona mama anataka kujifungua, hakuna hospitali ya kwenda. Kama wanataka ambulance lazima itumane kutoka Mandera County 4 hours kwa hiyo barabara rough road, by the time inafika huyu mama ashaaga ama huyu mtoto ashaaga. Unaona, so nikaona wale wote wanaathirika sana sana ni wanawake. So nikasema basi wacha nijitolee mwenyewe kusaidia hawa wanawake na pia youth. Ukienda Lafey constituency unaona most of the youth 70% are jobless. Then kuwa jobless hiyo imefanya wako into drugs. The only thing they do ni kukaa kwa male varanda, kukula miraa, kwanza kuvuta bangi na hizo vitu zote. Manake yani hawana matumaini kwa maisha. Because wanasema at the end of the day if you choose leaders, the only thing they do ni kukaa Nairobi, kujenga magorofa na hawarudi tena. So nikasema let me bring that change that people deserve. Na sasa I am the hope that people, I'm giving them hope. Yeah.
Elizabeth, umeamua unakwenda kupambana na wengine katika kaunti ya Machakos.
Yes.
Ni kipi ambacho kilikufanya wewe ukasema kwamba mimi na mimi nitasimama katika hii siasa, na pengine ni mara yako ya kwanza ama ni kitu ambacho ulikuwa ushakiwazia hapo mbele?
Mwanamisi, mimi kisiasa naweza sema nilianza siasa nikiwa student university. 2013 I was active in politics supporting one of the candidates for governor. 2017 the same, mpaka nikakuwa kwa gazetted kwa list nominees ya Senate na Wiper Party. So, but I did not manage to go through and I said since nataka kusaidia ama kufanyia watu wetu kazi sana, acha mimi mwenyewe niingie kwa ulingo wa kisiasa, nijiombee kura kivyangu, alafu wacha mwananchi akaamue. Mi mwenyewe Mwanamisi ni mtu nimekuwa maisha very simple life. I come from a very humble family. Nikiwa nilipoteza wazazi wangu nikiwa mdogo, na hivi nikashikwa mkono na society, wakanisomesha kila kitu, nikamaliza university, nikaendelea nikasoma Postgraduate dip in marketing from UK na nikafanya tena masters in strategic planning and management. Na nikifanya hizi zote nikakumbuka vizuri mahali nimetoka. Kama si hawa watu, kama watu hawangejitolea wanishike mkono, mi mwenyewe ningekuwa si mtu. Lakini tena nikaangalia nikaona kuna gaps mingi sana kwa uongozi wa women rep. Ukiangalia women rep, hii ndio kiti au women rep ndio kiti inashughulikia vijana, inashughulikia wamama, inashughulikia wale walemavu, orphaned and vulnerable children, wazee wetu wale wamezeeka kimiaka, kiumri, na watoto wetu. Na ukiangalia hii inachukua population the highest, kama 85% of our population. What does that mean? Inamaanisha hiki kileo ama this population or this segment, if it's well supported, mostly sababu mi nataka kuiangalia on entrepreneurship angle. I want to support watu ama community yetu, kama ni wamama na vijana wajisimamishe in terms of revenue generation and revenue income, because najua nikipambana na this population wasimame, basi Ukambani ama Machakos tutakuwa tumepigana na umaskini yetu yote.
Sawa sawa.
Na
Wewe una mipango yako ambayo umeipanga. Je, jamii kule iko tayari kwa kiongozi wa kike? Ndiyo hii nafasi ama hii nafasi ndiyo ni ya uwakilishi wa kike, lakini mnapokwenda kucampaign kule unaangalia jamii huwa inawachukulia namna gani?
sababu ni kiti ya kike, si wote tunapigana kama wanawake, na niko hapo na niko na advantage pia ya vijana, unaelewa?
Kwa hivyo wewe at least una advantage huko.
Na not just advantage is because nataka kuwa so real na mwananchi wa kawaida, in touch with that person, sababu mi najua nini inamaanisha kulala njaa, na sitaki watu waendelee kulala njaa Machakos. Unajua part ya Machakos ingine kuna ukame, kumekauka sana, ingine iko afadhali. Sasa nataka hawa watu wote, kila mtu akienda nyumbani, pesa iko mfukoni na anaweza wekelea chakula mezani.
Sawa sawa. Beatrice, unatuambia mwaka 2017 uliingia katika kinyang'anyiro cha ubunge Dagoretti North, lakini haikuwa bahati yako, ama pengine tusiseme bahati, maanake ulijaribu na kila kitu. Unadhani ni kipi ambacho hakikuweka wewe mwanamke kuwa katika nafasi nzuri ya kuchukua kiti hicho?
Kitu moja tu waliniambia niko kwa chama mbaya. Na wajua nakwambia, na nikaambiwa, kwanza nilikuwa naambiwa kwa Kiluhya, umefanya nao kazi miaka 3, sasa siku ya uchaguzi katika ile line ya kwenda kupiga kura, kila mtu alikuwa ananiona, ananionea huruma, anasema sasa tulikuambia mama, hii chama yako chama mbaya sana.
Siasa za chama.
Sasa nikasema basi, sasa unajua mtu anakuelezea siku ya kura, unaheshimu, unasema basi.
Sasa anakuelezea hapo kumaanisha huku kando la hawakuwa wamekuambia, ama ni wewe mwenyewe uliambiwa na hukuamini?
Na nilikuwa naambiwa, lakini tulikuwa tunasema sisi twauza sera, hatuangalii sana chama, tunauza sera.
Chama.
Na sikutaka pia niende sana tupigane sana na mheshimiwa wangu Simba, ingesaidia, ingeleta malumbano mengi ya bure na vurugu.
Okay.
Lakini tukaamini kumbe walikuwa wanasema ukweli, kwa hivyo unaheshimu. Kwa hivyo pia tusiangalie tu, unapoona wakikuelezea usifikirie wanadhania, jua ya kwamba kwa kweli wanakuambia ukweli. Kwa hivyo tulijifunza hilo somo. Kwa hivi sasa bado ninaambiwa, kuna wengine wananiambia, wewe unaongea Kikuyu, ule ni Wamboi, ule na sasa wajua kina mama kwa siasa zetu tuangaliwa sana. Unaangaliwa uliolewa wapi, umeolewa na waume wangapi, umekuwa nini. Si kama waume hawa awe nini awe nini, hiyo ni sawa. Leo hii kama kungekuwa na wamama wana mashida na degree, nakwambia wangekuwa na ile siasa ingekuwa. Sasa ona wanaume wanatuchezea vipi hapa? Lakini kama ni kina mama utaona utavurugwa, utafanywa nini. Kwa hivyo kina mama kwa siasa, kitu ya kwanza ni kwamba lazima ujiangalie upande zote. Lazima ujue ya kwamba ukikosa kabisa njia ya wale kuuliza, watauliza maswali gani, watatafuta na watauliza tu. Kwa hivyo wewe ukiwa mama katika siasa, usiangalie sana yale watu wanazungumzia, hasa katika social media, yatakufanya uanze kufikiria mpaka usahau ulikuwa na sera nzuri sana ya kuuza.
Sasa unaanza kupigana na masuala ya individualistic ama personal. Wachana na hiyo, wewe kuwa angalia mbele, sera yangu ni ipi? Ni vipi naelezea wale tunaenda kufanya na hao kazi? Ni vipi nawaelezea kama ni masuala ya kuangalia biashara ya kina mama, vipi ningependa nione? Ni vipi ningependa nione kama ni masuala ya vijana, haswa vijana Nairobi. Na ninaomba sana sisi wote wale tunasimama, wale wote watakaochaguliwa, jambo la kwanza tunafaa kutatua swala la vijana, kuwasaidia haswa wale wangependa kurudi shule warudi, wale hawawezi, ni vipi tunaweza wapatia masomo haya ya skills, mtu aende ajaribu kufanya skill yake awe nayo. Ni vipi tutawasaidia boda ile anaendesha ni boda yake, si boda ile tena amepewa na mtu mwingine, basi jioni inaporudishwa hajui inaenda wapi usiku, asubuhi ikija wewe wachukua uende kufanya kazi yako, unakuta mtu mwingine alichukua usiku amfanya uhalifu nayo. Sasa wewe polisi ndio anafanya nini? Anakufuata. Ni vipi tutafanya polisi na vijana wafanye kazi pamoja, wasiwe wanaonana ni maadui? Na ni vipi tutafanya ule polisi ajue yeye ni mzazi, anapoona kijana anajaribu kujirekebisha, usije ukamvuruge sana, maana ule kijana anajaribu kujirekebisha ili arudi awe na usawa na awe sawa katika jamii. Kwa hivyo haya ndio maswala.
Sawa sawa. Kuna hili swala umelitaja sana hapo. Unasema kwamba kiongozi wa kike anapotaka kusimama kuna mambo mengi sana watu wanamwangalia huku nyuma, pengine ametoka wapi, familia yake iko namna gani. Wewe kama kiongozi ambaye umekuwa katika uongozi, ni siri gani ambayo pengine ungempa yule msichana ama mwanamke ambaye anataka sasa kujitosa katika siasa kama hawa dada zetu? Manake wao pia wanataka kuingia, lakini wasiingie wakijua kwamba siasa ni rahisi. Nadhani wewe unaweza kuwaelezea ni mambo gani ambayo unafaa kuyazingatia zaidi kuhakikisha kwamba huyumbishwi na ile azma yako ambayo umetaka kwenda kuwafanyia wananchi, na pia huku nyuma huyumbishi kuweza kufanya familia yako ikaona kwamba mama ameondoka amekwenda kwenye siasa basi ametuacha.
Jambo la kwanza sasa, wewe ukiwa mama, wajua sisi tumejifunza kutoka kwa kina Martha Karua, Mama Ngilu, Mama Beth Mugo. Swala walitufundisha ni kwamba usilete sana familia yako ndani ya siasa, na siasa si yao. Utakuwa umejifungua, watu watakusoma sana. Kama ni watoto wacha wafanye kazi zao zingine, kama wako shuleni wacha wakae shuleni. Lakini jambo la pili ni kwamba ukishajitoa katika siasa, wajua sasa we ni kitabu, kila mtu wa kusoma. Sasa ni wewe. Haisemekani huwezi enda kufanya yale watu wanafanya, lakini jifunze kuifanya kwa utaratibu ili isije pia ikakuharibia ile azmia yako ya kwamba unataka kuwa mwanasiasa ama uko ndani ya siasa na pia unaendelea na yale yale ulikuwa ukifanya ukiwa kijana, ukiwa katika ulimwengu mwingine. Hapa sasa wajua we ni kiongozi, kila mtu ya kuangalia yuataka kujua huyu kiongozi alitoka wapi, alifanya nini. Kuna wale pia huwa tunawaelezea kwamba siasa adui wako hutumia tu zile vitu ndogo ndogo, hizo ndio anapenda kukukera nazo. Sasa wewe ukijiangalia utajikuta kitu ulisahau kitambo yachomoka pa, na wewe ulisahau. Kwa hivyo kama unajua una hayo, nenda ukayatimize, ukafunge funge, isikuje kukufuata baadaye. Haswa wacha sasa sisi twasimama wabunge, mimi husema sasa ukishasonga tena level nyingine, unataka kuwa rais, unataka kuwa naibu wa rais, basi anza kuangalia kwenye ulitoka. Pia usiwakanyage sana watu, maana ukiwakanyaga sana, ukiwadhulumu sana, hao ndio huja sasa, either wataongea mazuri kwako ama ndio wataharibu zaidi. Kwa hivyo kama we ni mama pia ukiwa ndani ya ofisi hizi za kiserikali, we hudumia Wakenya jinsi inavyostahili. Na usije ukawa, wajua kuna wengine hata kuingia kwa lift na watu anaona ala, mimi mdosi bana, nimeingia lift sokeni. Ni swala la upuzi, manake wewe Ingia kama kuna wachache walikuwa pale, ingia na hao mkapande. Kila mtu, hawa ndio wanaenda kukufanyia hiyo kazi. Sasa ukiwawacha chini na upande, nani anakufanyia kazi kule juu? Kwa hivyo kuna vitu ndogo ndogo, na Wakenya wana siku hizi si kama zamani. Najua wakati wa tulipokuwa tunakuwa, wakati wa kina Moi, wale watu walikuwa na wamepewa mamlaka, walikuwa wanaitumia kimabavu sana. Sasa na hii katiba mpya unaambiwa wewe ni unakuja kuhudumia Wakenya. Wacha Wakenya waone wakiingia ofisi, ofisi ni ya kiserikali, utahudumia yoyote aje afananaye vipi, mtamhudumia. Hii itakusaidia sana kusonga mbele.
Sawa sawa. Amran, ukiangalia kule ambako umetoka, pengine katika nyadhifa zile za chini chini, wanawake wamesimama kiasi gani?
Huko kwanza kwa constituency yangu hakuna mwanamke ambao huwa yajitoza kabisa ile nje kusema kwamba yataka kiti. There is only one woman in one ward. Kitambo alikuwa councillor two terms, she really did a good job, na saizi pia yasimama MCA. Lakini apart from that, wanawake huwa hata wanaogopa kujitokeza.
Kumaanisha katika mabunge yaliyopita hakukuwa hata na MCA mmoja wa kike.
Hakujai kuwa.
Beatrice, pengine ungelizungumzia vipi hilo?
Hakujai kuwa.
Nafikiri sasa wakati watu wameona kina mama, ni wakati hii katiba mpya imepita ya kwamba hamwezi anzisha bunge la tuseme kwa mfano la Mandera bila wamama. Sasa hapo ndio wamama wamechukuliwa, lakini mi najua pia wanapata shida kubwa, maanake unakuta wanaume wanawambia nyinyi ni wale wamama wa top up sijui nini.
Too sad.
So hawaoni ya kwamba wewe ni mama ulichaguliwa katika chama, hukuenda katika katika kura ya wengi kukupatia, lakini chama imeamua wewe umechaguliwa kichama. Sasa walipuuza, wakaanza kusema wale wamama wa top up, kwa hivyo huwezi kuwa katika kamati, huwezi kuwa chairman wa kamati, huwezi simamia chochote. Lakini ni sasa tunatumai ya kwamba tumemaliza miaka 10, bunge hili linapoanza, chama ni lazima iseme kama ni kule Mandera, lazima wamama theluthi tatu ama 2/3 waweze kufanya nini, kuhakikisha wameketi katika cheo za kuwa chairman wa committee, ama pia kuna hiyo majority leader, minority leader, kuna hiyo majority whip, minority whip, kuna speaker mdogo, wahakikishe wamesukuma kina mama wachukue pia uongozi, ndio pia watu wa Mandera waanze kuona umuhimu wa kuwa na kina mama pia katika uongozi, na wamama wenyewe wajitolee wakiwa ndani ya hiyo uongozi, nenda mashinani kafanye kazi mpaka watu wakuje waone ni heri kuwa na wamama katika uongozi.
Amran, unasimama na chama gani mwanzo?
Nasimama na UDA.
UDA. Na hii ni tiketi ulipatiwa moja kwa moja ama ulikwenda katika mchujo wa chama?
Na maanake nilikuwa tu peke yangu, so nimepatiwa. I didn't have an opponent.
Walikuangalia wewe wakakuona kwamba una nafasi nzuri ya kuwakilisha wanawake. Na baada ya unajua mara nyingi wengine wakipatiwa direct nomination, wengine kuna kelele zinazuka. Kwa upande wako pengine watu walichukulia namna gani?
Hakukuwa na kelele manake from the word go I was there with the party and I was the only candidate for member of parliament Lafey constituency. The rest, the other five guys wote walikuwa kwa Azimio. So no one joined me. Kama kuna mtu angekuja maybe tungeenda hiyo nominations, I was okay with it. But hakuna mtu alinijoin.
Ulikuwa uko tayari ama ungekwenda ukilia kwa kiongozi wa chama ukamwa?
Nilikuwa tayari kabisa. Nilikuwa tayari kabisa wakuje.
Manake wanawake tunaambiwa sisi tuko weak. Competition ikija inabidi unaenda kujitetea, unamwambia mimi mheshimiwa ni hivi na hivi.
Mimi nilikuwa nao,
Mimi kwangu nilikuwa naongoja kabisa waje. Twende tupambane. Maanake that's why I went for member of parliament to begin with. A seat that hakuna mwanamke ambaye jaribu. Watu wanaambia, oh, mbona hukwenda women rep? Nikasema, women rep ni ya wanawake. Na hizi zingine pia tunakubaliwa kama wanawake. Constitution inatukubalia kwamba pia sisi tunaweza simama governor, senator, MP na MCA. Basi si niende nikapambane na wanaume, nione kwamba strength yangu naweza fikisha wapi.
but mimi pia wengi walilalamika. Mimi nilipewa na ODM, wengi walilalamika. Wanaume walisema huyu mama ametoka Jubilee, ni amekuja tu sababu ya chama. Hawakujua kwamba kuanzia 2018 nimetembea na chama, nimesimama na, lakini Wakasema mpaka saa hizi we ni project nini? So mi nikasema kama kweli tulisimama na mheshimiwa 2017, basi tukutane tu na hawa wanaume. Sasa debe litaamua, alafu tutaheshimiana baadaye.
Kweli. Sawa sawa. Elizabeth, takuja kwako muda usio kwa mrefu, manake kwa sasa tunapata mapumziko kidogo tu, lakini na wewe mtazamaji unaweza kuungana nasi katika